Msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov ameliambia shirika la habari la Marekani CNN ya kwamba operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine inaendelea vizuri. Peskov amesema rais wa Urusi Vladimir Putin bado hajatimiza malengo yake nchini Ukraine, lakini operesheni hiyo ya kijeshi inakwenda kama ilivyopangwa. Msemaji huyo wa ikulu ameongeza ya kwamba operesheni hiyo ya kijeshi ina malengo makubwa, ambapo moja ya malengo yake ni kuondoa uwezekano wa kuliimarisha jeshi la Ukraine. Peskov amesisitiza ya kwamba Urusi inashambulia vituo vya kijeshi pekee na wala sio raia. Urusi inadai uvamizi wake nchini Ukraine ni operesheni maalum na wala sio vita, na kwamba inalenga kukomesha kile wanachokiita mauaji ya kimbari yanayowalenga Warusi wanaoishi Ukraine, madai yanayopingwa vikali na Ukraine pamoja na makundi ya kutetea haki za binadamu. Aidha, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema leo ya kwamba vikosi vya nchi hiyo vimelishambulia ghala la silaha la Ukraine kwenye viunga vya mji wa Rivne, kuliharibu pamoja na vifaa vingine vya kijeshi. Wizara hiyo imesema imeshambulia ghala hilo kwa kutumia makombora ya masafa marefu yaliyorushwa kutoka baharini. Wakati huo huo, viongozi wa Ukraine wameshutumu Urusi kwa kuwakamata wafanyakazi 15 wa uokozi na madereva wa malori ya msaada wa kiutu wanaojaribu kupeleka chakula na vifaa vingine kwenye mji wa Mariupol. Rais wa Ukraine Zelensky anakadiria kuwa raia 100,000 wamebakia Mariupol, mji ambao umekuwa ukishambuliwa na askari wa Urusi kwa wiki kadhaa sasa. Jana rais huyo alivishutumu vikosi vya Urusi kwa kuizuia misafara ya misaada ya kiutu licha ya kuwepo kwa makubaliano ya kuruhusu njia za kiutu ili kuondoa raia. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.